Yauma yasalullahu rusula madha ujibtum, Mwenyezi Mungu atawauliza mitume, mmeitikiwa vipi mlipokwenda? Tupeni taarifa, watu walikupokeeni vipi? Wajina bika, na tukakuleta we Muhammad ala haulai, juu watu hawa, shahida, uwe shahidi siku hiyo. Alipokuwa akisoma ya hiyo, qala, Mtume akasema hasbuka al'an, itoshe, ikutoshe sasa hivi, basi hapo. Hasbuka kwa Kiarabu manake basi, ikutoshe. Hasbuk manake basi. Hata katika haya mashindano ya Qur'ani haya unasomewa, alafu unakwenda ukiambiwa hasbuk, ndio unanyamaza pale, ndio basi. Katika Kiarabu fasaha, lakini sizungumzii Kiarabu cha mitaani, Kiarabu cha kusoma. Hasbuk manake basi, imetosha. Akamwambia hasbuk, imetosha, alana, hivi sasa, basi hapo. Faltafattu ilayhi, nikamgeukia yeye kumtizama. Fa idha ainahu, mara macho yake tadhrifani, yanamwaga machozi. Macho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yanatoa nini? Machozi. Alilia Mtume sallallahu alayhi wasallam iliposomwa aya hii, kwa sababu alijaribu kuvuta picha atakaposimama yeye sasa na huu umma wake. Kila nabii keshamaliza kazi na umma wake, yeye ndo mwenye umma mkubwa kuliko wote. Halafu kheri zimo nyingi, lakini na shari nazo zimo nyingi katika umma huu, kwa sababu dhambi zote zilizofanywa na umma uliotangulia zimekuja kukusanyika zote, zinafanywa tena ndani ya umma huu. Dhambi ya kaumu Luthi huko ipo, umenifahamu? Dhambi ya watu wa Nabii Nuhu huko ipo, sio dhambi ya nabii watu wa Nabii Musa huko ipo. Maana huu umma umechukua mazagazaga yote. Wema umo, lakini na ubaya vile vile umo wa kila aina. Sasa kazi yake itakuwa si ndogo, na huu umma ni mkubwa, na akizingatia pia na watu wake wale walioishi nao Maka wakampinga, wale jamaa zake wa karibu kabisa, kina Abu Lahab hao, kina Abu Jahal, kina nani, pia inampa huzuni sana. Kwa hivyo akalia. Lakini somo letu haliko huko, somo letu liko kwenye Qur'ani, kuisikiliza kutoka kwa mtu mwingine. Tumefahamiana? Na hapa ndio unaona kwamba Mtume sallam alimwambia Ibn Mas'ud amsomee, na akamsikiliza kwa urefu, maanake hata jitu mpaka nikafika kwenye aya katika sura Nisa, inaelekea kaianza mwanzo sura Nisa, tangu mwanzo, ya ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin, kuanzia kule kaja nayo mpaka kafika kwenye aya hii, na anamsikiliza tu. Babu fil hathi ala suwarin wa ayatin makhsusa, mlango katika kuhimiza baadhi ya sura na aya maalum. Suwarin wa ayatin makhsusatin, sura na aya maalum. Qur'ani yote ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini kuna maeneo na maeneo yanazidiana vile vile uzito katika thawabu, uzito katika maana, uzito katika kila kitu. Kuna zile thawabu za msingi, alafu kuna zile za ziada. An Abi Sa'id Rafi'i ibn al-Mu'alla radiyallahu anhu qala qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala uallimuka a'zama suratin fil Qur'ani qabla an takhruja min al-masjid fa akhadha biyadi falamma aradna an nakhruja qultu ya Rasulullah innaka qulta la uallimuka a'zama suratin fil Qur'ani qala alhamdulillahi rabbil alamin hiya sab'ul mathani wal Qur'anul azim alladhi utituhu rawahu al-Bukhari. Alhamdulillah. Na humu mna mambo makubwa kwa kweli. Kutoka kwa Abi Sa'id, jina lake ni Rafi'i ibn al-Mu'alla. Si maarufu sahaba huyu, na nafikiri hatujawahi kumkuta huku mwanzo. Mimi sikumbuki. Ndio kwanza tunakutana naye hapa. Na nimekwambieni kuna baadhi ya mambo yanatokana na watu ambao hawana umaarufu kabisa, lakini yanakuwa mazito kuliko mengine yanayotoka kwa wale walio maarufu. Kwa hiyo tuache kufikiria kwamba umaarufu unamaliza kila kitu. Ili tu Tuliondoe kwenye fikra kama ni watu wa kutafuta elimu na watu wa kielimu kwamba umaarufu tu peke yake hautoshi. Anaweza kuwa mtu si maarufu lakini akaja na jambo muhimu sana kuliko ulivyotarajia. Sasa huyo hapa Abi Said Rafi'i ibn al-Mu'alla radhiyallahu anhu qala, Mungu amradhi kasema, qala li, kanambia mimi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani zimshukie. Na nimeshasema na narudia, akisema qala li sahaba lina uzito tofauti na akisema qala bila kuongeza neno li. Yani mtume kasema, inawezekana alikuwa anazungumza kwa ujumla, yeye akalichukua, lakini ile qala li, kanambia mimi, ina maana pana mwelekeo maalum wa kuambiwa yeye jambo. Huyu atakuwa na mazingatio zaidi na hichi anachokisema kuliko ile kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pana kitu kikubwa.
Kwa mwalimu inakuja ni kama siri baina mtume na ule mtu.
Hata kama sio siri, lakini itakuwa ni kitu kina mazingatio makubwa zaidi. Kwa sababu huyu anapokuja kutusimulia sisi, kwa kuwa kaelekezewa yeye yale maneno na kaambiwa yeye, yeye atachukua kwa uzito wote kwamba nimeambiwa mimi. Kwa hivyo naye anapokuja kuyasema anayasema kwa uzito wote. Tofauti na kwamba yuko kwenye membara huku penye watu akasema, mwingine kaokota kipande hichi, mwingine kaokota kipande kile, anaweza silitilie uzito mkubwa kuliko akiambiwa yeye kama yeye. Halafu pia katika kuambia watu wengi kuna kitu kingine kisaikolojia kinajitokeza. Kwa mfano ukisema hata wazazi majumba asema kanileteni chupa yangu ya kahawa. Kila mmoja asema fulani atakwenda. Fulani, mara mnajikuta hamjenda nyote. Baba anambia kile, nimesema niletee chupa ya kahawa hapa. Mbona siletee mpaka sasa hivi? Lakini akisema Salum kaniletee chupa ya kahawa, utafanyaje? Ndio mimi babangu alipokuwa akinionea. Mara nyingi akinituma mimi penye wengi, kwa sababu anajua akituma sote nikiacha mimi hawaendi watu. Kwa hivyo nakuwa kazi yangu mimi kutumika tu, kwa sababu najulikana kishatajwa mimi tena siwezi kukwepa. Lakini kanilea, Mungu ampe thawabu zake. Na nyinyi nyote inshallah wazee wenu wape thawabu zake. Bora wakati mwingine kumuonea mtu alafu kumbe unamlea. Basi qala li, kanambia mimi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ala uallimuka, je nisikufundishe adhama suratin, sura kubwa kabisa fil Qur'ani, katika Qur'ani, kabla an takhruja min almasjidi, kabla hujatoka msikitini humu. Na hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anaifanya katika ufundishaji wake. Ala uallimuka, je nisikufundishe, kama vile anakupa khiari. Angeweza kumwambia tu, subiri nitakufundisha sura moja kubwa kabisa katika Qur'ani. Anasema je nisikufundishe? Yani anakutizama unavyokubali na unavyotaka. Kwa hivyo anakutayarisha, anakuweka tayari. Fa akhadha biyadi, akashika mkono wangu, kanikamata mkono. Falamma aradna an nakhruja, tulipotaka kutoka msikitini, qultu, nikasema. Mtume kafanya kama vile kasahau, kafanya kama kwa sababu akamwambia kabla hatujatoka msikiti. Alafu sasa akamwona mtume anataka kutoka na kamshika mkono, itakuwa kasahau nini? Kanambia kabla hatujatoka, mbona sasa tunatoka na hajanifundisha? Kumbe anamtayarisha tena, anampima, ataona umuhimu wa kufundishwa jambo hilo. Kwa hivyo anajifanya kama kasahau. Na hizi nazo ni mbinu za kisaikolojia nimekwambieni katika kufundisha mtu. Falamma aradna an nakhruja qultu, tulipotaka kutoka nikamwambia ya Rasulullah, mjumbe Mwenyezi Mungu, innaka qulta, hakika wewe ulisema, la uallimannaka, nitakufundisha a'dhama suratin, sura kubwa kabisa fil Qur'an, katika Qur'an. Qala, mtume akasema alhamdulillahi rabbil alamin. Hiyo sura inayoanzia na alhamdulillahi rabbil ndio sura kubwa kabisa katika Qur'an, na sote tunaijua. Hiya sab'u almathani, hizo ndio saba zenye kusifu katika Qur'ani. Imeambiwa wa atanaka saba min almathani wal Qur'ani alazim, saba zenye kusifu na Qur'ani tu tukufu. Wal Qur'an alazim, wal Qur'an alazim, na Qur'an tukufu, alladhi utitu, ambayo nimepewa. Rawahu al-Bukhari, kaipokea nani? Bukhari. Ndio kuna baadhi ya watu waliwahi kuwa na fikra ya kusema Al-Fatiha iandikwe mbali peke yake na msahafu uandikwe mbali peke yake.
Kwa sababu ikiwa saba almathani, saba zenye kusifu, halafu Al-Qur'an al-Azim imekaa peke yake, basi Qur'ani mbali na Al-Fatiha mbali. Waliona hivyo, lakini wakaambiwa hapana, Al-Fatiha ndio hiyo hiyo sehemu ya Qur'ani. Kwa nini basi itajwe peke yake? Ndio yale tunayosema kila siku, tanazzalul malaikatu waruhu fiha. Kwani huyu ruhu si malaika? Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa. Kwani huyu ruhu ni nani? Kwa tafsiri yetu sisi ni malaika, ndio Jibril. Hasa mbona huko anatajwa malaika alafu huko anatajwa yeye peke yake? Kutokana na ule umuhimu wa jambo lenyewe. Ni kama kusema juzi bana palikuwa pana shughuli hatuja kuona, wamekuja watu wote mpaka rais kaja. Kwani rais si mtu? Uliposema watu wote, yeye hayumo katika watu wote. Watu wote wamekuja mpaka rais kaja. Sasa kama mpaka rais kaja, maana rais si mtu. Kwa uliposema watu wote wamekuja haijatosha? Ndio, kwa sababu ya umuhimu wake unamtaja rais peke yake kwa sababu ya ule umuhimu. Palikuwa pana kila kitu bwana kule, kila kitu nataka, mpaka nyama ya bata. Kwani nyama ya bata si kila kitu katika kila kitu? Lakini ukiitaja vile kwa sababu unaitaja kwa umuhimu wake na kwa aina yake. Ndio mtindo kwenye fani ya balagha inaitwa dhikrul khas ba'da al-am au dhikrul am ba'da al-khas. Katika mlango wa itnabu utaikuta ipo ya kwamba unataja jambo la ujumla alafu unataja jambo maalum, au unataja jambo maalum alafu la ujumla. Ndio hizo zote mbili zimekuja, tanazzalul malaikatu waruhu fiha. Alafu huku kwanza imekuja malaika ndio jambo la ujumla, alafu ruhu ni jambo maalum. Na kule yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa, wametaja jambo maalum ruhu, alafu wametaja malaika, ile ya amma na ile ya Suratul Qadr, zote ziko namna hiyo. Ingawa hao wenzetu wengine wanasema ruhu pale ni Mungu, na hiyo ni imani inapatikana kwenye vitabu vya dini nyingine, lakini wao sijui kwa nini wameibeba wakaiingiza pale. Na nishawahi kusema siku moja, inachekesha kweli ukienda nayo na tafsiri hiyo, kwa sababu kama vile yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa, siku atakaposimama roho na malaika kwa mstari, ikiwa roho manake ni Mungu, na maana Mungu atakuwa mstarini. Pumbavu wewe. Mwalimu mkuu hawi kwenye mstari pale assemble pale, mwalimu mkuu haingii kwenye mstari assemble, ataingia Mungu kwenye mstari wa malaika. Pumbavu wahidi wewe. Jamani, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, wanajishusha malaika siku ile Lailatul Qadri kushuhudia watu wanaofanya kheri. Ikiwa ruhu ni Mungu naye Mungu anashuka, anashuka kufanya nini? Na malaika washashuka kwenda kutizama, itakuwa kwa watuma watu na mwenyewe kenda. Upumbavu mwingine huo. Ya maana hawaamini malaika. Kwa nini kwa watuma watu hebu katizameni, alafu naye mwenyewe ukenda ukatizama, maana yake nini sasa? Imekuwa wale waliowatuma huamini, wala hakuna mantiki hiyo kabisa. Lakini ndio hivyo, tukisema oh mnalumbana, mnabishana, mimi nasema haya wakati wa kufundisha. Sianzishi mihadhara ya kushindana katika misimamo. Lakini ikifika sehemu za kufundisha nitaweka wazi ile misimamo ninayoiamini mimi na ninavyofahamu mimi. Tumeelewana? Haya, kwa hivyo akasema alhamdulillah wal Qur'an azim ladhi utitu, ambayo nimepewa. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokea nani? Bukhari. Kwa hivyo tusione sura al-Fatiha kwa ni ndogo. Ndio maana hata wale watu wanaokuja kutia mapendekezo na nini wameiweka Fatiha kila mahala kabla ya dua, ila hadhrati Nabii Musa sallallahu alaihi wasallam, Fatiha, inapigwa kwenye ubani nako al-Fatiha. Nia yao ni nzuri wala si mbaya, kwa sababu wameiona ni kitu kikubwa, sab'a min al-mathani. Lakini mtazamo wa upande wa pili ni kwamba hilo halijafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume kaomba dua akafanya kila kitu, hajatia hiyo Fatiha. Kwa hiyo nyewe mnamfuata nani katika hilo? Ndio mtazamo wa upande wa pili. Lakini ule mtazamo wa kuitetea Fatiha si kwamba nia yao ni mbaya, wameona Fatiha ni nzito. Tumefahamiana? Sasa bid'a hazianzishwi kwa nia mbaya, ati aghlabu ya bid'a hazianzishwi kwa nia mbaya, zinaanzishwa kwa nia njema. Ndio mnakuja kuvutana sasa, inafaa haifai, inafaa haifai, lakini nia si mbaya. Haya. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala fi qira'ati qul huwa Allahu ahad walladhi nafsi biyadihi innaha lata'dilu thuluth al-Quran. Wa fi riwayatin anna Rasul sallallahu alayhi wasallam qala li ashabihi ayajizu ahadukum an yaqra'a bi thuluth al-Qur'ani fi laylatin fashaqqa dhalika alayhim wa qalu ayyuna yutiqu dhalika ya Rasulullah Faqala qul huwa Allahu ahad Allahu samad thuluthul Quran, rawahu al-Bukhari. Tena tunayakuta yale yale yaliyojitokeza kwenye hadithi iliyotangulia kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, Mungu amwiradhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallam kasema fi qiraati, kuhusu kusoma qul huwa Allahu ahad, yani suratul Ikhlas. Kasema Mtume maneno haya, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko kwenye mkono wake. Lakini muradi udhibiti. Tumesema mtazamo wetu sisi mkono hapa manake kudhibiti, kwamba nafsi yangu iko kwenye udhibiti wake. Na hii katika lugha zote duniani inajuzu. Ukisema mhalifu yuko kwenye mikono ya polisi, manake nini? Katiwa mikononi hivi kwenye mikono ya polisi. Na wewe unamwambia mtu, wewe nikikutia mkononi wewe, eh? Maana yake nini? Au asema yule jamaa furukuti kwa mke wake, katiwa mkononi, kadhibitiwa. Katiwa mkononi vipi? Mke gani anaweza kukutia wewe mkononi mwili wako wote kutoka utosini mpaka unyayoni? Mradi wake umedhibitiwa. Kama umedhibitiwa mwenzetu, inshallah iwe ya kheri. Lakini kama umedhibitiwa vibaya, tunakuombea dua udhibituke. Walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko kwenye udhibiti wake. Innaha, hakika sura hiyo, la ta'dilu, kweli inakuwa sawa sawa thuluth alqur'ani, na thuluth ya Qur'an. Ta'dilu maana kuwa sawa sawa, sila la adli, usawa au uadilifu. Kwa hivyo inakuwa sawa sawa, ndio ta'dilu, equivalent. La ta'dilu thuluth alquran, inakuwa sawa sawa na thuluth ya nini? Ya Qur'an, yani moja ya tatu. Wengine ukiwaambia thuluthi wanaweza kuwa hawafahamu, ni moja ya tatu. Na katika hesabu inaandikwa moja, alafu mstari umelala bapa, alafu chini tatu. Ile ndo theluthi au thuluthi, moja ya tatu, ikimaanisha kuwa kitu hiki kimegawiwa mafungu matatu na fungu lililotajwa hapa ni moja kati ya hayo mafungu mangapi? Matatu, ndio 1/3. Waliosoma LCM, lowest common multiplier, wanazikumbuka vizuri sana. Au siku hizi wanaita kigavi kidogo kishirikishi. Wametafsiri kwa Kiswahili kigavi kidogo kishirikishi. LCM, the lowest common multiplier, kigavi kidogo kishirikishi. Hesabu yake. Thuluthi maana yake ni fungu moja katika mafungu matatu. Kwa hivyo ikhlasi inakuwa ni fungu moja katika mafungu matatu, katika thawabu, katika maana, kwa sababu inamtakasa Mwenyezi Mungu. Na Qur'ani thuluthi nzima imekaa kumuelezea Mwenyezi Mungu na kumtakasa ili watu wamwamini na wasimshirikishe na jambo. Kwa hivyo ni moja ya tatu. Na ndio maana wale wazee wa zamani wakaja na ile pendekezo, haya ikhlasi tatu tatu. Kwanza napigwa Fatiha, alafu napigwa ikhlasi tatu tatu tatu. Si kwamba wamekurupuka tu, na wao wametizama hizi hadithi, lakini wamekuja kuweka sasa mapendekezo yao. Sasa wenzangu watu wa sunna tunasema haya mapendekezo Mtume hakuyaweka, mnayawekaje nyinyi? Lakini wao wanasema lakini si yanafahamika kwenye hizi hadithi, acha tuweke na sie, wanachomekea. Tumefahamiana? Lakini si mjadala wa kukaa mkapigana pigizana makelele na nini. Itokee kama hivi mnasomesha, kila mmoja anaonesha mtazamo wake katika kule kusomesha. Tumefahamiana? Si mambo ya kuweka mechi ligi na nini, hayo haiwezi kusaidia Uislamu. Yanayosaidia Uislamu ni haya kukaa mkasomeshana, mkaelezana elimu inasema nini, na kila mmoja akasimama kwenye hoja anayoiamini. Kwa hivyo hiyo thuluth al-Quran. Wa fi riwayati, na katika mapokeo mengine, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala li ashabi, kwamba Mtume sallam aliwaambia masahaba zake, aya ajizu ahadukum, ndo anashindwa mmoja wenu, an yaqra, kusoma bi thuluth al-Qurani fi lailatin, thuluthi moja Qurani katika usiku, analala hata thuluthi moja Qurani hajasoma. Aya ajizu, ndo anashindwa. Maana kama vile analaumu. Tumefahamiana? Katumia lugha hiyo kama istifham inkari. Fashaqqa dhalika alayhim, likawa gumu hilo kwao, kwamba nkae mimi nisome kila usiku nisome thuluthi moja Qurani ambayo ni juzuu 10 kwa hesabu yake. Kasa zile juzuu 30 sasa ukizigawa kwa tatu unapata ngapi? 10. 10 nitazisoma vipi? Waqalu, wakasema, ayuna yutiqu dhalika, nani wetu anayelimudu hilo? Yani nani miongoni mwetu atakayemudu kusoma juzuu 10 kila usiku?
Wao wamefikiria thuluthul Qur'ani kwa maana juzuu 10. Ya Rasulullah, mjumbe Mwenyezi Mungu. Faqala, akasema qul huwallahu ahadu Allahu samadu, akaitaja hiyo thuluthul Qur'ani. Ndio naikusudia thuluthul Qur'ani kwamba mtu basi anashindwa kusoma hata hiyo suratul Ikhlas kabla hajalala, na kwa hivyo akisoma mara tatu maana yake atakuwa akishapata nini? Thawabu za msahafu mzima. Imefahamika hiyo? Kwa hivyo zaidi inalengwa kwenye thawabu na mazingatio ya maana. Na ndio nakwambia zile nyingine tunapojadili, hata mkishindana bidaa si bidaa, kuna vitu mfike mahala mseme ukweli ni huu, kwamba suratul Fatiha ni tukufu kuu kuliko sura zote katika sura za Qur'an, tukubaliane. Na Ikhlasi ni thuluthi moja ya nini? Ya Qur'an, tukubaliane. Tena hadithi hii rawahu al-Bukhari na ile ya nyuma rawahu al-Bukhari. Hata wale wanaoleta utimbakwiri hapa hawachomoi, lazima wakubali. Sasa kisha kwa hivyo ndipo matumizi yake yakoje? Tunaweza kutofautiana, nyinyi msitumie hivi, tumieni hivi, nyinyi tumie, lakini kwa kukubali kwamba zina uzito maalum na zina sababu maalum, hizi lazima tukubaliane. Tumefahamiana? Penginepo mjadala utakuwa kichwa mchungwa tu,